Shirika la Pepo la Tumaini Jangwani laadhimisha siku ya ukimwi duniani. Shirika la Pepo la Tumaini Jangwani limeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya ukimwi duniani katika kituo cha afya iliyoko wadi ya Bula Pesa. Sherehe hizo zilizopambwa kwa nyimbo na densi, maigizo ya kuhamasisha kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi wadi ya Kinna Meja Jillo na wakazi wa Bula Pesa. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo yaliyofanyika katika kituo cha afya cha shirika la Pepo la Tumaini Jangwani, Meja Jillo ametoa shukrani kwa shirika hilo la kijamii kwa juhudi zake za kuimarisha maisha na afya ya jamii wanaoishi Bula Pesa kwa kuwatoa katika jinamizi la mihadarati pamoja na kuhamasisha jamii jinsi ya kuzuia maambukizi hayo.
Siku ya leo mkiwa na dada yangu mpendwa Khadija Omar, mimi nakuta hapa kikundi mnazungumza ile challenges, masomo ile mnatuonyesha hapa, defaulters, yaani nyinyi bado munatengeneza kikundi mbalimbali, volunteers, unawacha kazi yako, unavaa viatu, unaenda unauliza, tafadhali wewe ambaye mumeathirika, wewe kuja kwa hospitali. Sio serikali inafanya, ni nyinyi. Jameni, hiyo ni utu kiasi gani? Humanity. Hapa ni center ya humanity. Mumetuonyesha mfano kubwa sana sana. Achievement yenu tuweze kukomboa hii utu, hii humanity nimeona hapa, tuweze kupeleka kwa sehemu nyingine ya Isiolo County.
Kwa upande wake, Khadija Omar ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Pepo la Tumaini Jangwani amesema lengo kuu la shirika hilo ni kuhusisha vitengo mbalimbali vilivyo chini ya mwavuli wa shirika hilo ikiwemo Tumaini Health Angels kuhakikisha wanaoishi na virusi vya ukimwi wanatumia dawa ipasavyo kwa wakati na kuhakikisha kwamba wanawatembelea waathiriwa nyumbani kwao.
Sisi kama Pepo la Tumaini leo tumekuwa na furaha kubwa sana kwa sababu ya kuwa na nafasi hata sisi tukawakubali wale caregivers wetu, na leo wamefurahi sana na sisi pia tumefurahi kwa sababu katika mwaka huu tumeangalia matokeo ambayo yamekuwa kwenye mwaka huu yamekuwa ni matokeo bora, na tumeshukuru sana kwa sababu caregivers wetu wamefurahi na sisi pia tumefurahi, na pia tumeweza kufikia milestones ambazo tumekuwa nazo katika mwaka wa 2024. Kwa hivyo leo sisi tuna furaha sana na katika ulimwengu tumeona tumechangia pakubwa. Asante.
Bi Omar ametoa wito kwa serikali ya gatuzi la Isiolo kuwawezesha kimaisha waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi ili waendelee kuishi kama watu wengine katika jamii.
Naomba serikali ya kaunti ikuwe na muonekano zaidi katika inclusivity, na haswa katika uathirikaji lazima waangalie wale wameathirika wenyewe. Wale wameathirika ndio wanajua shida inatokea wapi na inaweza kuishia wapi, na wao ndio wanaweza kusaidia kuona mambo yanakwenda vipi. Tusiwe tunaegemea tu kwa pande moja ati hawa ndio watatusaidia kwa maathiriko ama hawa ndio wanaweza kusaidika. Hapo tutakuwa tunajidanganya. Tukiweza kuangalia wale wameathirika na tuwawezeshe kukubali hali zao na tuwasaidie kubadilika ili waweze kuishi, basi hapo tutakuwa tumegonga target pale ambapo ipo.
Wakati huo huo, Rajab Mwenda ambaye ni mwenyekiti wa bunge la wazee iliyoko chini ya shirika hilo amesisitiza lengo kuu ni kuwaelekeza jamii kutowatenga wagonjwa wa ukimwi katika jamii.
Tulianza hichi kikundi kwa kuona ya kwamba watu wetu wanaathirika sana na magonjwa ya Kusongwa na akili na ugonjwa ya ukimwi na watu wanakataa kunywa madawa. Kwa hivyo tukaona ni afadhali tujiunge ili tuweze kuhamasisha jamii yetu.
Naye Abdulrahman Omar ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Tumaini Afya Vijijini amesema madhumuni yao makuu ni kuwafikia waathiriwa wa mihadarati na virusi vya ukimwi katika jamii ili kuwapa huduma za afya na hata dawa.
Sisi tunaangalia pia wenye kansa, kisukari na magonjwa sugu au mengine kama TB, yote sisi tunasaidia. Hasa lengo letu na madhumuni ni kuhakikisha katika vijiji zetu wanakuwa free from hayo maradhi, na tunawafikishia ujumbe mwafaka ile inatakikana.
Bwana Omar ameongeza kusema kikundi chao kina wanachama 32, miongoni mwao wakiwa wazee, na wanapania kupanua mbawa zao kufika wadi za Wabera na Burat ili kufikisha huduma zao.
Na success ile sisi tumepata ni kuwa tumepunguza wagonjwa kutoka kwa nyumba, wale walikuwa wanalala madivoters, drug interrupters, ndio tumejaribu kupunguza hesabu. Ya pili, success ile tumepata, jamii wametukubali. Jamii kidogo wakipata matatizo wanasema kuna ile kikundi afya vijijini, wanatutafuta, imekuwa sasa wanatutafuta, na wakitutafuta tunawapatia nasaha pia, kwa sababu kuna wengine wanaona wakipata hiyo maradhi ndio mwisho wa maisha, lakini sisi tunawapatia hope, na kazi imekuwa rahisi kwetu, kwa sababu mbeleni ilikuwa ni ngumu, hawajatukubali, lakini kwa saizi wametukubali.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.